Kumekuwa na taarifa nyingi zinazoripoti kuhusiana na hali ya kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, yani Papa Francis, na taarifa za jana kutokea Vatican zinasema Papa alikuwa mahututi huku vipimo vya damu vilionyesha kuwa kushindwa kwa figo kwa kiwango cha chini ambacho kwa sasa kipo chini ya udhibiti kwa mujibu wa taarifa ya Vatican. Taarifa hiyo ilisema madaktari wanatarajia Papa ataendelea kulazwa hospitalini hadi wiki ijayo. Mapema Jumapili, Vatican ilisema Papa Francis alipatiwa oksijeni kwa kiwango cha juu baada ya kukumbwa na tatizo la kupumua, lakini baadaye alipata nafuu. Sasa taarifa mpya iliyotufikia asubuhi ya leo ni kuwa Papa Francis, licha ya kuwa afya yake ni tete, leo asubuhi katika ghorofa ya 10 ameshiriki katika ibada ya misa takatifu pamoja na wale ambao wanamtunza kwa siku hizi za kulazwa hospitalini. Hata hivyo, Papa amewashukuru watoto kwa maneno ya upendo na ukaribu aliyopokea, akisema alivutiwa na michoro na barua za watoto ambao wengi wao wakifikishwa Gemelli na wanafunzi wadogo kutoka shule za Italia. Ikumbukwe kwamba Papa Mtakatifu Francisco anasumbuliwa na ugonjwa mkamba uliopelekea kulazwa tangu Ijumaa Februari 14, 2025. Papa amekuwa kiongozi wa kanisa Katoliki na kwa sasa ana umri wa miaka 88. Na hii ndiyo taarifa fupi inayomhusu Papa Francis ambaye kwa sasa hali yake si nzuri na watu wengi wanatamani kufahamu na kuona akirejea katika hali yake ya kawaida. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya African TV kwa taarifa nyingine zaidi zinazomhusu kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis na habari zingine kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.